Jamani, Bwana ni mwema. Kuna kitu nilifikiri nitafanya kesho, lakini ni sasa hivi. Katikati yetu tunaye Pastor Makoye, yeye ambaye katika kazi ya Bwana ni mbaraka mkubwa kwamba ushirika wake uko katika kanisa letu la Mruki, na ni miongoni mwa wachungaji ambao tunajivunia sana kuwa pamoja naye. Yeye ni mhariri wa vitabu vya Waadventista wa Sabato vyote, yani kitabu unachokisoma kimepitia kwenye kichwa chake. Sasa unafikiri hicho kichwa kina kitu kidogo? Vitu vingi sana viko hapo, na anafanya kazi hiyo katika nchi yetu ya Tanzania nzima. Habari ya kuambiwa kuna union mbili, hiyo haimsumbui yeye. Anachojua ni kitabu kimetoka wapi, twende na kazi. Jamani, Mungu ambariki sana. Pastor, simama upunge mkono. Sikumuona ile nafasi ya kwanza. Asante sana. Hao watu ni watu ambao tunajivunia kuwa nao hapa kwetu, hata kama wanatumika Tanzania nzima, lakini malazi watakuja kulala nyumbani kwetu. Mungu ambariki sana. Karibu sana Pastor Mmbaga.
Bwana Yesu asifiwe. Najua Dodoma Kati ni wachokozi kwa sababu na mimi ushirika wangu uko kwao. Kwa hiyo kwenye baraza wanaweza wakazuia nisiende popote. Nimefurahi sana kuhudumu nao. Kwaya ya Ujasiri ni kwaya ya uinjilisti, wanampenda Yesu. Mtaona jinsi ambavyo Mungu anawatumia. Hamjakosea kualika. Na mmeanza tu kusikia kidogo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa hapa. Ratiba zake ni za kwake. Yaani yeye akishapanga hata kama ufanyeje inakuwa. Haleluya. Mnajua mimi hapa pia ni ukweni, niko ukweni pia. Kabisa. Mke wangu pia amesoma hapa hapa. Hapo Singe hapo. Kwa hiyo niko ukweni. Ninaongea kwa nukta. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mikutano mikubwa ambayo imepita. Nadhani wengi tumekuwa kwa pamoja. Wakati fulani tukiona vitu kama vile unaweza usielewe vita vinavyoendelea, lakini maombi yanafanya kazi kubwa sana. Haleluya. Mwenzetu nadhani mlisikia alifiwa. Au hamkusikia hiyo habari? Naongea na watu au na binadamu? Yule mhudumu wa afya, wakati tuko pale tunakaribia kumaliza, mke wake alianguka ghafla bafuni. Na uwezi ukasema labda ni mtu ambaye alikuwa na ugonjwa. Hata mwenyewe anaelezea, anasema hakuwa na ugonjwa wowote. Kwanza yule bwana ukimsikiliza mwenyewe unaelewa kwamba ni mtu ambaye anajali afya sana. Lakini basi mama akiwa anaoga, wana mtoto mdogo wa miaka 7. Kwa hiyo wakati tunamsindikiza kwenda airport, wakati mwingine unashindwa lugha ya kufariji. Ila unasema Mungu ndiye anayejua kumfariji. Kwa sababu ni tukio ambalo limetokea ghafla sana, hakuna ugonjwa wowote, lakini tunamshukuru Mungu, yule bwana Mungu amemjalia akaweza kustahimili. Kwa hiyo mpaka amefika kule mwishoni tumewasiliana naye akiniambia sasa kazi yangu kubwa hapa ni kumfariji mtoto, kwa sababu inaelekea mtoto alikutwa kwenye tukio. Kwa hiyo sasa kumtengeneza akili kisaikolojia pia ni jambo la ziada. Kwa nimesema hili ili tumuombee yule bwana. Alikuwa kwenye kazi ya Mungu lakini ndio hivyo. Dr. Chidi kwa muda mfupi ambao nimekaa naye ni ubongo ambao nimeukubali. Mnanielewa nikisema hivyo?
Kile kichwa ni smart. Na mtu aliyekataa kuajiriwa ili tu asije akaenda kinyume na mfumo. Mnanielewa nikisema mfumo? Yaani kwa lugha nyingine anasema bora nikose pesa lakini nihakikishe watu nimewaambia ukweli. Haleluya. Rudi ukasikilize masomo yake tena, usiishie hapo. Rudi ukasikilize. Tunajaribu kuiupload katika lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili bila tafsiri, ili wale ambao unajua hiyo lugha basi usikilize vizuri. Lakini nimemkubali. Magonjwa yote unaita magonjwa, unaweza ukayarudisha yakaisha kwa lishe. Yaani sio saratani, sio pressure, sio kisukari. Yule bwana ukikaa naye anakuambia vitu namna ya kureverse mpaka inaisha kabisa kwa chakula. Na nilisema leo kabla sijaongea mengi nitaanza nalo. Haleluya. Tuache ujinga wa kula vyakula vya kizungu. Turudi kwenye lishe yetu ya asili. Mama Mark Finley, mnakumbuka na mume wake walikuwepo mwanzo wakati ule. Si mnakumbuka eh? Tunakutana pale, tunapiga story. Cha kwanza nachokumbuka nasema nimetembea nchi nyingi duniani. Na kweli yule mzee ametembea. Umri wake wa kazi, nimesema umri wa nini? Umezidi miaka yangu ya kuzaliwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Yaani mimi umri wangu wa kuzaliwa, umri wake wa kazi ule babu amenizidi. Sasa yule mzee akikwambia ametembea nchi nyingi, hatania ametembea nchi nyingi. Sasa kuna maneno aliyaongea wakati ule tunakwenda mbuga za wanyama tukiwa Mwanza, ili kuamini ni ya kweli, akayarudia tena. Mtu mzima hawezi kusahau kiasi hicho, akarudia neno hilo hilo. Akanambia, bwana, katika vyote nimezunguka nchi nyingi, lakini kitu ambacho sitasahau Mwanza ni hiki. Akamwambia sawa, sema. Anasema mananasi na maembe. Mpaka ilibidi achukuliwe, kuna kwaya ilikuja kule ikamletea. Na anaendelea na kauli yake hii hii, anasema nimewaambia, na wewe unaongea na watu, ukisimama waambie watunze mbegu zenu hizi za asili. Na mimi nimetimiza nilichoambiwa na yule mzee, tunzeni mbegu zenu za asili. Ndugu yangu pale ni mtaalamu wa kilimo, yuko pale. Bwana simama tu akuone. Huyo ni mtaalamu wa kilimo sana huyo bwana. Turudi kule kwenye vitu vyetu. Nyie ambao tumekuwa wote kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, mnajua mimi ni mdau mkubwa wa afya. Napenda watu wenye afya nzuri, na wewe uwe na afya nzuri. Kama yule mzee ana miaka 70, anaelekea 79 sasa, lakini unamwona akihubiri pale mbele, kuna saa mpaka mimi naogopa ataanguka, lakini kuna saa anafanya mpaka mguu anafanya hivi, yaani mmoja umenyanyuka, kingine kameachiwa kako hivi. Mlete kijana wetu hapa wa miaka 40, mwambie afanye hivi, kama haanzi kupiga mweleka hapo chini. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo tutayaongea mengi huko mbele ambayo na mimi kila nikutana na watu wenye akili natulia, nina sera yangu na wewe ichukue. Mimi nikikutana na mtu mwenye akili siongei sana, huwa nauliza sana. Ukiongea sana unarudia tu unachokijua, ila ukiuliza unapata vitu vipya. Nimepata vitu vipya kwa kukaa na wale wataalamu wa afya, na ili vilete maana tutashare huko baadaye. Ikiwa unapenda kuandika kichwa cha somo, andika naomba unibadili jina. Kama unapenda kuandika, andika naomba unibadili jina. Ukishaandika hivyo sema amina. Kama bado sema nisubiri. Mwalimu wako wa imla unataka umtie aibu hapa hadharani kabisa na kazi nzuri aliyofanya.
Kama umeandika sema amina. Kuna wimbo tumeuzoea kama mnaofahamu, nadhani namba 170 kama sijakosea. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate chuoni mwa ufalme, niambie Yesu. Limeandikwaje? Limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Baba yetu Mungu mtakatifu, maneno yako haya ni matakatifu sana. Tena yaliandikwa na manabii yakiwa yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Hakuna akili ya kibinadamu inayoweza kufafanua vizuri usipoijalia. Ikiwa kuna vipawa vya asili, ikiwa kuna elimu ya dunia, ikiwa kuna ufasaha wa maneno, bila Roho Mtakatifu hakuna mwenye dhambi atakayeguswa. Hivyo nakusihi ukachukue hatamu. Mawazo yangu na fikra zangu zikatekwe nyara na Roho Mtakatifu, ili kile kitakachotoka kiwe tu ni kusudio la mbingu. Na baada ya somo hili watoto wako wakakiri wamekusikia wewe na wala sio mimi, ili upokee sifa wewe, maana ni haki yako. Mimi ni chombo tu katika mikono yako. Ukiniacha kwa sekunde moja sina la kusema, ila wewe ukiwepo yote yawezekana. Naomba basi ukawe nasi tulioko hapa, ukawe na wenzetu wanaosikiliza kwa njia ya television, ukatuunganishe kuwa kitu kimoja, ukatubariki tukajisikie kukaa katika meza yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kijana mmoja mdogo kutokea Ulaya ya Mashariki akahama na wazazi wake wakaenda upande wa Marekani. Na akiwa katika jimbo moja ambalo ameandikishwa katika shule ili akasome, akaulizwa jina lake anaitwa nani, akataja jina lake, na wenzetu wa upande huo maeneo kama ya Yugoslavia, Czechoslovakia, wote huko Sarajevo wana majina ambayo yanamalizia katika staili ambayo unamuelewa moja kwa moja ametokea maeneo hayo. Unaweza kukuta mtu anaitwa Stefano Kovic, kama yule mcheza tennis, ni tennis kama sijakosea, maarufu sana, na akina Melankov, wale ambao mnapenda nyimbo country music za gospel, huwezi kusahau familia kina Melashenko, wale wa VOP, wote wanatokea maeneo hayo. Kijana huyu alivyoenda akaulizwa jina lake, akajitambulisha kwa jina lake, watu wakaanza kumcheka, wale wazungu wa upande ule wakamcheka. Kwa kila akienda shuleni anachekwa, anachekwa sana, anachekwa sana. Kwa mwisho akamwendea mama yake akamwambia, nibadilishe jina. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amesemaje? Nirudie. Ukimwona mtu yeyote kwenye maisha amefanikiwa, yeyote, ukimtazama hivi unasema lakini fulani hapo alipofika naona mambo yake yako vizuri. Kuna kanuni alifuata kwa kujua au kutokujua. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye akili zake zinafanya kazi vizuri, hutamshambulia mtu aliyekuzidi, ila utajifunza. Naongea na watu au na binadamu. Kule kazini kwenu kule mnakofanya kazi, ukimwona mtu fulani katika kazi amefanikiwa, ukamwona ni secretary amefanikiwa, ukaona amefika mahali pazuri, kumshambulia yule mtu na kummaliza ni sawa na kuchoma shule. Yule mtu jifunze, kuna kanuni amezingatia kwenye maisha yake, na maisha ni kanuni. Wakristo kuna mahali wanachanganya mafaili hapa. Wanahitaji wachukue vitu vya kiroho Waviingize katika maisha ya kila siku. Yaani unaweza ukawa vizuri kiroho lakini usiwe vizuri kwenye maisha ya kawaida. Yaani mbinguni unaenda wala haina mjadala, lakini huna hela. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Kwa hiyo usije ukasema kwa hiyo ina maana hawaendi mbinguni. Yaani mbinguni unaenda, mbingu hainunuliwi kwa pesa, inanunuliwa kwa damu ya Yesu. Lakini ili baadhi ya mambo yaende, kuna kanuni lazima uzingatie. Lakini bahati mbaya tena niseme, wakati nazisoma hizi kanuni na upande huu labda Mang'ati Warangi wamevamia huku, wao ni wakwetu kule Dodoma kule. Wamekuja. Lakini vyovyote vile mmegundua anakuja mtu kutokea eneo lingine, anakuja Babati, anafanikiwa, alafu mzawa yapo hayapo. Mchaga anatoka Moshi, na ukifika mkoa wowote ukikosa Mchaga ondoka. Hapo hapana maslahi, usikae. Ni sawa na ukanyage nchi hapa duniani ukose Mkikuyu, ondoka, hailipi. Sasa nini ambacho kinatusumbua? Kuna vitu nashindwa kuvizingatia. Biblia inaongea juu ya kitu muhimu sana kinaitwa jina, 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 jina. Mithali sura ngapi tulisomewa ile? 22:1. Alafu wewe bwana ndio ulinisomea mafungu kule Nyamongo. Sio wewe kweli? Ah, umekuwa mchungaji sasa. Mungu aendelee kukutumia. Ulivyosema tu hiyo ndo nikakumbuka ile sauti kaja ile ile ya kule Nyamongo kule. Heri kuchagua jina jema kuliko mali ngapi? Nyingi. 22:1 Mithali. Na neema kuliko fedha na dhahabu. Hivi vitu viwili usivikosee kwenye maisha yako. Ukaingiwa na tamaa ya mali, ukashindwa kujua kwamba cha kwanza ni jina jema. Ukaingiwa na tamaa ya mali, ukashindwa kujua neema ndio inayotakiwa. Ukashindwa kujua kipaumbele kwenye maisha yako, wewe utakuwa umekosea kuliko watu wote ambao unawaona duniani. Kinachofanya watu walio wengi kwenye maisha yao ya kiroho na maisha ya kimwili hawafikii pale Mungu amekusudia ni kushindwa kujua kipaumbele. Waimbaji wetu wakatuimbia hapa wakati wameanza mara ya kwanza ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa neema ya Mungu, Mungu akitukubalia tutaweza kugusa huenda na mambo ya ufalme. Maana yake ni nini? Maana katika ufalme wa Mungu kuna siri nyingi ziko ndani yake. Baadhi yenu mmeona lile somo ambalo tumejifunza la ufalme wa Mungu umo ndani yenu, na tunaona umuhimu wa ufalme wa Mungu kuwa ndani yako. Lakini hapa anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Umewahi kuona mtoto anaitwa Yuda Iskarioti? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Yaani mtu atoke huko kabisa amuite mtoto Yuda Iskarioti, haiwezekani. Lakini pia ingekuwa bado na mpango wa kuendelea kuongeza watoto duniani. Msishtuke sana. Wadodoma ndio wanaoshtuka peke yao. Hao wengine wao wameelewa kwamba kuna mwisho. Kweli nizae mtoto nimuite Gehazi? Ngumu sana. Sio kwamba hilo jina ni baya, lakini matendo yanayofuatana na huyo mtu ndio ambayo yanatishia sana. Hawa ndugu zangu wa Mahubiri TV hawa wanajua hii story, maana tulikuwa wote. Tulienda huku Iringa ndani ndani tukakuta mtu anaitwa Shetani. Na yule jamaa ana gari lake. Ila sio kwamba ni hilo tu ambalo limenishangaza huko, nikakutana na ndume nyingine, ni mshiriki wa kanisa letu kabisa. Anaitwa Kaini. Kaini. Na Kaini, msije mkamchukulia Kaini ni mtu wa kawaida. Kaini ana shamba zuri kuliko watu wote pale. Nilienda kutembelea shamba lake.
Shamba la Kaini. Nikamwambia hili jina umelitendea haki, isipokuwa kwenye jambo moja usije ukatenda la kuua hata siku moja. Sasa wenzetu kwenye Agano la Kale, wale wasomaji wa Agano la Kale utagundua kwamba walikuwa hawaiti watoto wao majina tu bora kuita. Hamna. Kule kwa kina Pastor Makoye ndipo hawana tabu sana, Wasukuma hawapambani sana. Unaweza ukasikia mabirika, si mna mabirika kule? Ukifuatilia kuna tukio lilipelekana na, yani haitwi mabirika tu, kuna jambo lilitokea, huenda birika ilianguka, basi yani kuna tukio liko hapo. Waafrika karibia wote tunaita watoto majina kulingana na matukio. Hizi kule kwetu akizaliwa njiani, kama ni mwanamume anaitwa Senzia, akiwa ni mwanamke anaitwa Nanzia. So unaona wenyewe wanaelewa. Yaani ipo majina hayaitwi tu. Hata mimi sielewi ambaye mtoto wako umemwita Devota alafu humalizii, unaita Devo. Ai. Hapana. Hebu limalizie jina likamilike kabisa. Wenzetu kwenye Agano la Kale walikuwa hawachezi na majina hata kidogo. Unaitwa jina gani? Na wao ilikuwa unapoenda kujitambulisha mahali popote, unapoona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza hakijaandikwa ili kufurahisha watu. Ni sera ya Agano la Kale. Ukienda kujitambulisha unaulizwa wewe ni nani? Unasema wa nani? Unasema wa fulani. Fulani wa nani? Inakwenda mpaka wanaunganisha mwisho kabisa, sema aha, huyu ni wa ukoo wetu. Haleluya. Wanazingatia vitu, lakini kwao majina ilikuwa ni unabii. Ilikuwa ni kutamka kwamba mtu fulani anakwenda kuwa nani hapo baadaye. Kwa hiyo walikuwa na kanuni hizo pia. Lakini wakati mwingine majina yalikuwa yanaelezea tukio gani lilimpata aidha mama au baba au mtoto mwenyewe. Kwa walikuwa wako makini. Hebu nikupatie mafungu machache kama unayaandika, uweze kuyaandika alafu utasoma vizuri kule nyumbani. Mimi naenda kwa spidi kidogo ili tuweze kwenda sambamba. Mwanzo sura ya 17 fungu la 5. Andika hili jina, hili fungu alafu tutalifafanua baadaye. Anasema hivi, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa ina maana kuna jina la kwanza alipewa Abraham, lakini Mungu anapomtoa anasema jina lako Bwana halitaendelea kuwa hilo tena, tunakubadilisha jina. Alafu sura ya 17 hiyo hiyo fungu la 15 anasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Kwa kuna kuambatana na kubadilishwa majina. Tutaona huko, isije ukakimbia, maana baada ya hapa kuenda kuna mtu anasema mimi naomba jina langu nibadilishwe. Kuna watu walibadilishwa majina, lakini kuna watu walibaki na majina yao na yalikuwa na maana mbaya, lakini walibadilisha hatima zao. Haleluya. Kwa hiyo kuna makundi mawili, usije ukaingia kwenye mlango ambao sio wa kwako. Hata kwenye Ufunuo kuna milango 12 ambao wenye dhambi wote waliosamehewa, kila mmoja na mlango wake. Haleluya. Sasa hii Mungu anasema anakubadilisha jina. Kuna Biblia moja, kwa sababu ninaongea na watu wengi hapa, naongea na wainjilisti na wengineo. Ukitaka Biblia uweze kuiona utamu wake, hata kama hujui lugha za kale, kuwa na tafsiri zaidi ya moja, ili uwe na tabia ya kulinganisha huku na huku, maana hakuna tafsiri bora kuliko nyingine. Kwa utakuta kuna fulani imefanya vizuri, kuna nyingine imefanya vibaya. Kuna moja inaitwa Amplified Bible. Nimeipenda kwenye hili fungu la 15, fungu la 5. Anasema no longer shall your name be Abraham, kwenye bracket exalted father, but your name shall be Abraham, father of the multitude. For I will make you the father of many nations. Anasema jina lako hutaitwa tena Abraham, Yaani baba aliyeinuliwa. Maana yake ni nini? Samani kwa mfano wangu kama utakukwaza. Yaani huna ila inabidi tukupandishe cheo. Kama hujaelewa sema rudia. Yaani walimtazama Ibrahimu, yule baba alikuwa na mali nyingi. Mnajua hivyo eh? Akihama mahali yule baba, mahouse boy wake tu ni jeshi. Sisi hapa mwenzangu na mimi wewe, tukihama inabidi tuhame usiku. Maana tunaficha vitu. Ile ndume ikihama inahama mchana, barabara zinafungwa. Alikuwa, Biblia inasema alikuwa tajiri wa dhahabu na fedha. Mnakumbuka Lutu alivyotekwa nyara, yule jamaa aliwaita vijana wake tu wale wanaoenda kuchunga ng'ombe tu wale, wachunga ng'ombe tu wale. Yaani hahangaiki na wachunga ng'ombe tu. Akamwambia kuna ndugu yangu amechukuliwa, twendeni tukamuokoe. Wanakwenda kupigana na wafalme sio watatu wale, sio walikuwa wangapi, wachungaji mtanisaidia. Lakini sio mfalme mmoja. Wachungaji wake tu wakaenda wakapiga vita wakarudisha. Yule jamaa alikuwa ni mtu mwingine, lakini alikuwa hana mtoto. Kwa inabidi aitwe baba kwenye bracket, si kwa sababu ana mtoto, ila kwa cheo cha kuinuliwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndio sababu anamwambia Mungu, unaniambiaje kwamba utanifanya kuwa baba wa mataifa ili hali ninakwenda kaburini na sina nani? Mtoto. Yule jamaa anaongea na Mungu kama rafiki yake. Natamani Mungu anisaidie nikimaliza makambi haya nimsogeze Mungu awe rafiki yako. Uongee naye bila woga. Uongee naye bila unafiki. Yaani mfiche mchungaji Mmbaga mambo yako, lakini mbele za Mungu mwambie Mungu kweli wote. Abrahamu anamwambia Mungu, ninakukubali, ninakubali una nguvu zote, umenisifia sana, lakini moyoni mwangu bila kukuficha kuna kitu kinaniuma. Mungu anamwambia tuongee, wewe ni rafiki yangu, sema. Anasema unaniambiaje nitakuwa taifa kubwa ili hali mimi naenda kaburini, na anayekwenda kurithi mali zote ni Eliezeri huyu Mdameski. Tena anamtaja kwa eneo alikotoka. Sasa mtu aliyetokea Dameski, Mwarabu wa Dameski, anakuja kurithi mali ya nyumbani kwangu. Mungu, nguvu zako ziko wapi? Na mimi nakwambia unayenisikiliza, saa ifike ukiongea na Mungu, mwambie Mungu, nahitaji kuona nguvu zako kwenye maisha yangu. Nisiishie tu kuwaambia watu Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo. Mimi nayeongea na wewe unitazame vizuri hapa. Hubiri lolote ambalo haligusi maisha yangu silileti hapa, itakuwa ni usanii. Nikikwambia kuna saa naongea na Mungu kama rafiki tunaongea, na mimi kuna saa namwambia Mungu, siwezi kuambia watu uwezo wako na nguvu zako kabla hujanigusa mimi. Anza na mimi kwanza. Haleluya. Na Mungu anamwambia sasa inabidi tukubadilishe jina. Nitazame wewe uliye kwa kuliko mzee Yuda mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Chunga maneno unayojisemesha wewe. Chunga sana, usikubali kujisemesha udhaifu hata siku moja. Hata kama unaona mambo hayaendi kiasi gani, acha kutamka madhaifu kwenye mdomo wako. Kauli yako iwe moja, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anasema wewe Abraham, wewe mwenyewe umeshajiita kwamba umepewa tu heshima, exalted one. Mungu anamwambia nakubalisha kuanzia leo, maana unakwenda kuwa baba wa mataifa. Haleluya. Nikajiuliza, kwani Sara naye anakosa gani? Sikiliza maneno haya. Anasema hivi fungu la 15, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nikaenda tena kwenye ile Biblia yangu ambayo naipenda, inafafanua maneno kwenye bracket. Anasema, then God said to Abraham, as for Sarai your wife, you shall not call her name Sarai. Sarai kwenye bracket my princess, but her name will be Sarah, princess. Mpaka nilisema mbona kama yanafanana fanana, kumbe yana maana tofauti.
Ya kwanza anasema neno Sarai linamaanisha my princess. Wataalamu wa lugha ya Kiswahili, neno prince ni mtoto wa kifalme, mwana wa mfalme, si ndio hivyo eh? Ambayo katika Kiswahili sanifu anaitwa Saidi. Ndio unakuta kwenye wakati Ishmaeli anazaa watoto, malaika anasema na yeye atazaa masaidi 12. Yaani ni ma prince. Akiwa wa kike anaitwa princess. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni binti wa mfalme. Sasa akisema Sarai maana yake ni my princess, maana yake ni kwamba ni princess wa kwangu. Ni binti wa kifalme wa kwangu. Mungu anasema wewe Abraham hutamiliki Sara pekee, ila anabadilisha jina lako, usiseme my princess. Hii ondoa hiyo my, ondoa, abaki princess. Haleluya. Unasema pastor, kwani hapo kuna tofauti gani? My princess na princess. Kama yuko hapa, mimi pale nyumbani tumebahatika kuwa na ka princess. Kanaitwa Messi. Kwa hiyo nikisema my princess ina maana nimemmiliki, amekuwa kwangu. Ila nikitoa my nikabakisha princess ina maana huyu ni princess lakini wa wote. Haleluya. Kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu. Nimependa hili kambi sana, lina masomo maalum ya uwakili. Kanuni ya Mungu sio uzalishe kwa ajili yako, ni ili uzalishe kwa ajili ya wengine. Haleluya. Akina mama hao walioko hapa wakizaa watoto, kwenye kifua chao kuna chakula cha mtoto, si ndio hivyo? Umewahi kuona mama ananyonya maziwa yake mwenyewe? Tukimuona tunampeleka Dodoma, tuna hospitali iko pale, wakachunguze yuko sawa sawa. Umewahi kuona ng'ombe ananyonya maziwa yake mwenyewe? Kuku akila mayai tunamchoma mdomo. Labda kama sio mfugaji wa kuku huwezi kujua. Maana yake ni nini? Kila kitu unachokizalisha Mungu amekusudia ukizalishe kuwe baraka kwa wengine. Haleluya. Ukiona nimekaa nasoma material, nimedownload mavitabu, nimenunua mavitabu online, yani kuna sasa huyu mchungaji anapoteza hela. Ile sio kwa ajili yangu, ni kwamba Mungu anaweka hicho kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa sababu nikisimama nikiongea neno litamjenga mtu. Ubinafsi ni kanuni ya Lucifer, lakini moyo wa kujitoa ni kanuni ya Mungu. Lakini siri iko hivi, uibebe ikusaidie kwenye maisha yako. Mtu yeyote ambaye ana nafsi ya ukarimu atabarikiwa. Mtu yeyote ana moyo wa uchoyo atakufa na umaskini. Nenda ukafanya hili zoezi utaelewa. Sisi wote tumetokea kijijini hapa. Kuna zile familia, na sijawaambia msengenye. Si kuna familia unajua kabisa pale hawatoi vya kwao. Jamani, si zipo? Angalieni maisha yao yanafanya nini. Lakini kuna familia mkizitazama wao ni wakarimu, wanaendelea kufanikiwa. Ukitaka uwe mkarimu mwenye kufanikiwa, usitoe kwa lengo la kupata. Toa kwa vile ni sahihi kutoa. Haleluya. Sasa Abraham, unataka mambo yabadilike? Ndio. Anza sasa na wewe uwe baraka kwa mataifa mengi. Alafu huyu mama huyu usiseme ni mai, mwache awe princess wa wangapi? What? Jina likabadilishwa. Kuna wengine hapa tulipo inabidi Bwana atubadilishe majina kwenye makambi haya ili tuweze kuona matokeo katika maisha. Haleluya. Andika ili fungu tena, andika ili fungu tena, litakusaidia hapo baadaye. Kitabu cha Mwanzo 32 fungu la 27. Hii ni story ambayo mnaijua sana. Mnaijua sana hii story. Anasema hivi. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. 29. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, Kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Ukishaandika hayo maneno nitazame. Yaani hata kesho naweza nikaingia sehemu ya pili ya somo ili uelewe. Sitaki kwenda haraka. Haleluya. Kwa hiyo hata nikiishia hayo mafungu siku ya leo naweza nikaishia hapo alafu tukaendelea kesho. Sikiliza hii vizuri. Kama ni mkweli wewe katika nafsi yako, hutaki unafiki, utakubali ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Haleluya. Haleluya. Lakini kitu kinachoitwa utakaso ni hatua kwa, hakitokei usiku huu moja. Kwa lazima ukubali hiyo hali. Na unapojua kwamba umeokolewa kwa neema na tayari jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ukijikuta mahala fulani unapambana na kitu fulani, utashikilia msalaba mpaka mwisho. Hutaenda kwa waganga. Haleluya. Utabaki kwa Yesu pale pale. Na huwezi kukata tamaa ukasema nimechoka. Utamshikilia Yesu mpaka mwisho. Yakobo, wale ambao mmesikia nikiongea habari zake sana, nimemchunguza tangu utoto. Yule jamaa alikuwa yuko vizuri kweli kweli, smart tangu tumboni. Mama yake alivyokuwa na mimba yao mapacha wale wawili wale, Yakobo na Esau, vilikuwa vinagombana tumboni. Hamjagundua kwamba vitoto vinavyofuatana huwa vinagombana gombana sana? Hata si pale nyumbani tuna Junior na Dani, ni tabu. Huyu lazima mwangalie mwenzake amepewa nini. Yaani kuna roho ya kushindana shindana ile. Ah, hauwezi kunizidi mimi bwana. Unasema huyu bwana mdogo huyu. Unasema ah, huwezi kunidharau bwana. Viligombana tumboni Yakobo na Esau mpaka mama yao akamuomba Mungu. Akamwambia, kama mimba iko hivi, nilikuomba nipate mimba, lakini kama adhabu yake ni hii, nimenyosha mikono, vitoe. Mungu naye akamwambia haitoki, ila nakupa taarifa, hapo ndani kuna mataifa mangapi, na nimeviona mwenendo wao kabla havijazaliwa. Huyu mdogo atamtawala mkubwa. Vinazaliwa vile vijamaa kwa hali ya kawaida, si operation. Mkunga yuko hapo, akatoka Esau. Biblia nayo haibadilishi maneno, ikayaacha kama yalivyo. Asema akafuata mdogo wake, amemshika mwenzake kisigino. Yaani ina maana kajamaa kalikuwa tayari kumvuta arudi katoke kenyewe ili tu kaambiwe ndio kazaliwa ka. Nimekachunguza maisha yake yote mpaka anakufa huyu mzee, akiwa sasa ni mzee. Nikaelewa kwa nini Paulo anaandika maneno yafuatayo. Anasema Mungu alisema hata kabla hawajatenda tendo jema au baya, nimempenda Yakobo bali Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Mungu unamchukia kwa chuki. Waebrania wanamaanisha nimempa kipaumbele Yakobo. Haina maana chuki kama chuki, ni kipaumbele. Kwa nini? Kamekuwa lakini bado kanataka uzaliwa wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Inavyoelekea tangu wanaishi wanashindana. Kwa kuna saa huenda kana wewe mwenzake niite kaka. Mwenzake anamwambia hakuna bwana, mimi ndio mkubwa. Lakini tumezaliwa siku moja, mimi nimekuzidi masaa au hata dakika. Kwa wakaenda kanavizia hiyo. Shh, sikiliza. Nilichogundua Yakobo alijua kipaumbele cha maisha. Kuna story nimeisimulia juzi ya watu hapo Dodoma hapo. Ni vijana. Niliwakuta vijana tu wa kawaida, na mimi nikasema nafanya majaribio, nikawapa fedha kila mmoja kiwango chake, tukaachana nao. Nimekuja kuwatafuta baada ya miezi 5 kama sijakosea. Katika wale watano, wawili nadhani ndio ambao walifanikiwa. Hao wengine wote hela imeisha. Hao wengine walienda kufanya biashara kwa kujibana. Hao wengine walisema hii pesa ni ndogo. Pesa ni ile ile ila mtazamo.
Kayakobo kanasema mimi sitaki vitu vyovyote, nipate tu cheo cha uzaliwa wangapi? Nikikipata hicho nimeua. Vijana wa sasa hivi wanasema kila kitu kimeisha. Kakamvizia mwenzake amekuja na njaa. Hey, vijana wote mnisikilize ambao bado mnapambana na maisha. Ukitaka upate fedha, tatua tatizo la mtu. Tatizo la mtu ni mtaji. Hata hapa ukizunguka hapa, angalia tu kambi linavyoendelea, tafuta tatizo. Ukiligundua tu, hilo ni hela tayari. Tafuta tu hapa, angalia tu hapa kuna shida gani hapa. Utagundua kuna watu wamekuja hapa hawana maji ya kunywa, panga maji pale. Ukienda da, ukiona watu wanasweti sana, uza vitambaa. Hiyo ndio formula. Kwa nini Wachina wanatuzidi mpaka leo? Wachina wana mikakati ya kutafuta matatizo ya watu. Ukimwona Mchina amekuja hapa, amekuja kutafuta tatizo kabisa. Kuna ambao nimejenga urafiki nao, nimewasema sana, maana siku hiyo tumekuja nao, tumeshuka nao hapo Kia. Ni vijana wawili wadogo. Mmoja ni mtu wa IT, huyu mwingine anasoma masuala ya nadhani ya anga kama sijakosea. Ni mtu na mchumba wake. Tukatengeneza urafiki, maana walidanganywa kuhusu Tanzania, wakaambiwa kuna wezi huko. Yule mdada wa watu amenunua likava likubwa ambalo lina kama kamnyororo hivi. Mwenyewe ananisimulia, anasema nikishuka Arusha simu yangu navaa hapa, mtu akiivuta naenda naye. Nikamtolea kwangu, nikamwambia unaona ya kwangu wala haina hiyo nani yote. Anasema tumeambiwa kuna wezi. Nikamwambia wezi wapo kila mahali, lakini sio kwa kiwango mnachoambiwa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimekipenda kwa majamaa, na mimi nimemwambia kanuni yangu, nikishagundua mtu anajua kitu fulani kuliko mimi, nauliza maswali. Nikamuuliza, hebu niambieni, mbona nyie kila sehemu duniani mpo? Kila sehemu mpo. Yule bwana aliniambia maneno yafuatayo, yamenikaa kichwani. Anaambia sisi shuleni neno siwezi tumekatazwa kulitamka, ila tuna neno moja tu, nitawezaje? Mtazame jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Amekuambiaje? Yani wao hilo neno siwezi au sitaweza, anasema hilo neno halitamkwi kwa Mchina, ila tuna neno moja tu, nitawezaje? Ndio swali tunajiuliza. Kwa wakati mkilia sana, jamani, watu wanataka samaki, sato wamekuwa na shida sana na nini, Mchina anasema nitawezaje kuwaletea sato? Si mnajua kwamba kuna sato wanauza kutoka China eh? Wakati ziwa Victoria liko kwetu. Kayakobo kazi yake ilikuwa nitawezaje kupata uzalio wa kwanza. Kalivyogundua mwenzake ana njaa tu, ndio ikawa fursa. Mungu atusaidie sana. Wajita wanasema, kuna Wajita hapa eh? Wanasema hivi, kosa mke ukoo utakutafutia, lakini usikose nini? Nani atakupa za kwake? Haijalishi kuna jina gani katika maisha yako, mwambie Bwana akupatie jina jingine. Na hii ni sehemu ya kwanza tu. Kesho tunaingia sehemu ya pili, kanuni za kubadilisha jina. Haleluya. Lakini inawezekana kuna mtu yuko hapa tunavyoongea sasa hivi, unasema mchungaji, kiukweli kila nikipiga hatua ya kiroho, nikipiga hatua ya kiuchumi, ni kama vile najiambia mwenyewe sitaweza. Ina maana sitaweza ndio jina umejipa. Ila nahitaji Bwana anisaidie leo nifute hiyo kanuni ya kujichafua mwenyewe, nipate utakaso wa damu ya Yesu. Hebu simama mahali ulipo. Namba mbili. Inawezekana unasema mchungaji, kuna jambo kila nikijaribu kupiga hatua Najikuta narudi nyuma, na nimejaribu mara tatu au zaidi. Usije ukasema mara mbili, mara tatu au zaidi. Natamani Mungu anifunulie macho ili niweze kujua ninafeli wapi. Mtu wa namna hii, wewe piga hatua uje hapa mbele. Wengine wote wakabaki kule, wewe piga hatua uje hapa mbele. Sema kuna jambo, yani ni zaidi ya mara tatu najaribu narudi nyuma, najaribu narudi nyuma, ila kama tu Mungu anifungulie macho niweze kuona hivi nashindwa wapi. Yani shida yako ni kufunuliwa macho tu, wala sio kitu kingine. Na hakuna anayeweza kufungulia macho yako isipokuwa Mungu peke yake. Mimi ninayeongea na wewe nitakwambia mengi, lakini sitaweza, ila Mungu anaweza. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza. Ishu ni macho tu yafunguliwe basi. Wakati nimesogea hapa na wengine wako kule kwenye mtandao na tutazama, Mungu ni shahidi yangu, hili nimelisema mara kadhaa kwenye mimbari. Katika vitu vinavyonifurahisha moyo wangu, ule moyo yani unashangilia na kufurahi, ninapoona watoto wa Mungu wamefanikiwa katika mambo yote, kiroho na kiuchumi na kiafya. Yani nasikia raha na amani. Kwa ukiona nimekuita hapa kwenye haya maombi, sikuiti tu ili niite watu waje mbele. Nafanya kitu ambacho malaika wa mbinguni, Mungu anaona moyo wangu, kinatoka moyoni, ninafurahia. Na ninaumia sana nikiona watoto wa Mungu wana struggle. Sisikii raha kabisa. Kuna watu nakutana nao, sio mvivu, anafanya kazi kwa bidii lakini hatokezi. Roho inauma kwa sababu ninajua wakati fulani shetani anatumia hayo mazingira kukuvuta uende kwake. Na mimi nimewaambieni, tubaki kwa Mungu wetu. Ila kuanzia leo, jina lolote ambalo umejiita baya, liondoe akilini mwako. Ukiona kuna jambo gumu, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Shetani atakwambia, lakini tangu ukiri imani mbona hutokezi? Mwambie Waebrania 11:1, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwambie mimi siangalii kilichopo, naangalia ukubwa wa Mungu wangu. Na kuachia sekunde chache, ongea ndani ya moyo wako, mwambie Mungu unachohitaji. Baba yetu, Mungu mkuu, watoto wako wamekuja hapa mbele. Mimi sina cha kuwapa, ila wewe una maji ya uzima. Kilichowaleta hapa ni kwamba kuna jambo fulani la kimaendeleo, la kiuchumi, la kiroho ambalo mtoto wako amepiga hatua na majaribio mara tatu na zaidi, lakini hatokezi. Na wewe ulisema mtabarikiwa mtokapo, mtabarikiwa mwingiapo. Tena wewe mwenyewe ukasema kupitia Yohana kwamba unatamani tufanikiwe katika roho na afya. Lakini kuna mtoto wako hapa hata tunapoomba ana maumivu kwenye mwili. Nami nakusihi, ikiwa inahitajika macho kufunguliwa ili akaone majibu ya maombi yake, mfungue macho. Mfalme wa amani, Baba, ninakusihi makambi haya yanapofika mwisho, tukasikie shuhuda za maisha Yaliyobadilishwa. Kuna faida gani kuwa Waadventista wa Sabato tunaojua kweli yako yote, lakini tusiwe tofauti na wasiokujua? Hapana. Tunahitaji watu wanapotazama sisi wakutukuze wewe. Maana ulisema watu wayaone matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Imetosha sasa watoto wako kuhangaika. Badili majina yao. Yuko ambaye ameitwa tasa, mpe mtoto. Yuko ambaye ameitwa kwamba ye hatafanikiwa, mpe kufanikiwa. Kesho utulete tena tunapojifunza kanuni muhimu za kubadilisha majina. Tusaidie hizo kanuni, tusizisikilize tu, tuziingize kwenye vitendo. Neema yako inatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.